Moto!
Tunaweza?
Tunaweza.
Kupambana na korona tunaweza?
Tunaweza.
Mnafuata masharti?
Tunafuata.
Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vyote ambavyo vimealikwa leo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wilaya yetu ya Iringa, kaimu katibu wetu wa UWT, Mheshimiwa diwani wetu, Mheshimiwa Dora, na wengine viongozi, waandishi wa habari na wote ambao wamehudhuria hapa. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kweli kwa sababu tulikuwa kwenye bunge letu na mlisikia baadhi ya wabunge wenzetu waliondoka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Kuna majanga yalitokea bungeni yote, nafikiri kuna mbunge wetu mmoja waziri alimekuwa amefariki, kwa hiyo pia tunampa pole, na kama kuna ndugu hapa wote tunajipa pole. Leo hii nimekuja hapa kwanza nitoe salamu nyingi sana kutoka kwa waziri wenu Mheshimiwa Ikupa. Ni waziri ambaye kwa kweli toka ameingia kwanza ametupa fursa sisi ambao tunasema ni mabalozi wa watu wenye ulemavu, kwa sababu mimi huwa nasema siku zote nikishaingia bungeni, jamani, sisi wote ni walemavu watarajiwa. Na kundi la watu wenye ulemavu bungeni sasa hivi nimebaki na msemaji mmoja. Kwa hiyo sasa sisi ambao huwa tunawiwa, huwa tumeamua kupambana kuhakikisha watu wenye ulemavu kwanza wanapata haki sawa na watu wengine. Na ndio maana mimi kila nikichangia hotuba yangu lazima niangalie, je, watu wenye ulemavu naweza nikawasemeaje katika wizara hii? Hata kama juzi mlisikiliza kwenye hotuba yangu ya Wizara ya Mifugo, bado niliendelea kuwasemea kuhusiana na ajira viwandani kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba zipo shughuli, namshukuru sana mwenyekiti wangu, nishukuru sana wote viongozi wa UWT na Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye kwa kweli ametufanya viongozi tuliopo, kama usipofanya kazi bora ujitoe. Ametujengea utaratibu mzuri kwamba ni lazima tuwatendee watu haki. Na ndio maana kila mtu ambaye ni kiongozi anaangalia anatakiwa afanyeje ili aendane na kasi yake. Kwa hiyo na mimi katika uongozi wangu wa ubunge nikaona kwamba watu wenye ulemavu kwanza, kwa sababu sisi wote ni watu ambao walemavu watarajiwa.
Mimi kwa majina naitwa Dora Menda Nziku, ni diwani wa viti maalum ninayetokana na Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Iringa. Nimefurahi sana kuweko mahali hapa, lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mbunge Rita Semoto Kabati kwa roho ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia akaona kwamba leo inapendeza, japo amesafiri haraka haraka na kuweza kufika mahali hapa ili kuja kukabidhi hizi ndoo za kuweza kunawa kila wakati kama tunavyoagiza Wizara ya Afya ili kujikinga na maambukizi ya corona.
Kwa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii, na pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Rita Kabati kwa kutualika, kwa sababu yeye ni mbunge anayetokana na CCM na anayetokana na jumuiya ya wanawake, na ni mara nyingi tunashirikiana na nyinyi, tumefika hapa katika masuala mbalimbali. Basi tumshukuru kwa nafasi hii na kitu alichomjalia Mungu.
Kushukuru sana, na tutaomba utufikishie salamu nyingi toka kwa naibu waziri mwenye dhamana kutokana na yale ambayo mnatupigania watu wenye ulemavu. Kwa hakika sisi watu wenye ulemavu na hasa hapa kwetu Iringa tumeona vyombo vingi vya kujikinga na corona vinatolewa tu sehemu tofauti tofauti kwenye makundi mengine, lakini sisi watu wenye ulemavu, kundi la watu wenye ulemavu, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nyinyi ndio mmekuwa watu wa kwanza kutujali na kutuokota.
Unakwama wapi? Unafeli kipi?
Karibu leo Puma, ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.